Mapema siku ya jana klabu ya Simba ilimtambulisha Lameck Lawi kama usajili mpya wa kuelekea msimu wa 2024-25 kwenye ukurasa wao wa Instagram na kisha kupost kwenye app yao ya Simba App. Lakini ilipofika jioni, taarifa kutoka upande wa Coastal Union kupitia kwa afisa habari wao alikanusha kuhusu usajili huo na kusema kuwa Lameck Lawi bado ni mchezaji wao na kusema kuwa kuna vigezo na masharti ambavyo Simba walishindwa kufika, ndio sababu ya wao kucancel deal hilo. Ayo TV tumezungumza na meneja mashindano wa Coastal Union Jonathan Tito na kutolea ufafanuzi juu ya taarifa ya Lameck Lawi kwenda Msimbazi. Huyu hapa. Pengine ungeweza kutuelezea nini hasa kinaendelea kwenye kambi ya Coastal Union?
Kinachoendelea kwenye kambi yetu ni kwamba tunajiandaa na msimu ujao, taratibu za usajili zinaendelea na pia maandalizi kwa maana ya kwamba soon vijana watarejea kambini kuanza pre-season. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya muhimu kwetu na makubwa yaliyopo mbele yetu.
Vipi kuhusu swala la Lameck Lawi kuelekea Simba au Simba jana kumpost Lameck Lawi kwamba amesajiliwa Msimbazi?
Jana Simba hawajamposti Lameck Lawi. Jana Simba wameposti picha ya Simba na kukaribisha. Kwa hiyo kuna possibility kwamba katika wale Simba waliopostiwa na timu ya Simba kuna Simba pale anaitwa Lawi. Wangemposti Lawi ana aidha amevaa jezi ya Simba, au wangemposti Lawi labda anasaini mkataba, tungesema Simba wamemposti Lawi, lakini Simba wameposti picha ya Simba. Tena ile picha ina Simba watatu, na hisi wale Simba watatu ndio wale Simba ambao mwaka jana mwezi wa tatu walidaiwa kumuua Simba mwenzao waitwa Bob Junior. Kwa hiyo ndio wale watatu. Kuna katika wale watatu waliomuua Bob Junior, ambaye Bob Junior na kakake anaitwa Joel huko Serengeti, inawezekana mmoja ndio yule pale katika wale watatu, na mmoja anaitwa Lawi. Lakini ni kwamba anachoweza kusema Simba hawajamposti Lawi, ile wameposti picha ya Simba ambayo wamebachika wakabandika jina la Lawi. Inawezekana kwa katika wale Simba watatu, Simba mmoja ndio anaitwa Lawi.
Lakini pia kuna tetesi kuwa kuna miamba mingine ambayo iko, labda ndo maana jana Simba ilibidi amtangaze kienyeji Lameck Lawi kuepukana na wale.
Sasa huwezi kusema Simba amemposti Lawi. Simba hajamposti Lawi. Simba ameposti picha ya Lawi, yani picha ya Simba. Mimi nashangaa waandishi mna nani? Waandishi mnapata tabu. Simba hajaposti.
Kwa hiyo Simba ameposti picha ya Simba.
Simba wameposti picha ya Simba wako watatu. Sasa kwa haraka haraka nilivyoangalia kwa akili yangu, inaweza huenda ikawa ni ndogo, nimedhania kwamba katika wale Simba watatu yule mmoja mkubwa katikati ndio Lawi, lakini hajaposti picha ya Lawi. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia swala hilo kwa upande kwa mimi hapa, lakini kwa mimi labda kwa wengine wanaweza kulizungumzia wanavyojua. Kwa mimi naweza kulizungumzia kwamba Simba hajamposti Lawi. Kama Lawi na amevaa jezi ya Simba na amevaa nini, anatambulishwa, ningesema sasa mchezaji wangu ametambulishwa Simba. Isipokuwa pia kingine nilichokiona, nimeona Simba wameona uzuri wa Lawi, wamechukua video, wameposti video ya Lawi akiwa na jezi za nini za Coast, akiwa kwenye clip zile akifanya shughuli zake za kawaida uwanjani. Nafikiri kwa hiyo hicho ndio kikubwa. Ila ukiniuliza kuhusu Lawi, Lawi ni mchezaji wa Coast. Na kama kutakuwa na mambo mengine basi aidha kuna timu kuna nini, taratibu zitafuatwa, watakuja ofisini, watatuma ofa na taratibu nyingine zitafuatwa, lakini kwa sasa Lawi ni mchezaji wa Coast.
Pengine ofa ya Lawi sasa hivi mtu akimtaka Lawi aje amtumikie, thamani yake ikoje?
Thamani yake Lawi ni kubwa, inaweza kafika dola labda ni zaidi ya dola 300,000, 400,000, 500,000,